حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم. ويقول أيضا: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم. نحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha na kutuafikia kupatikaniwa katika sehemu ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwazipenda katika makawanda ya ardhi, nayo ni misikiti. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyakati kama hizi ziwe ni nyakati bora katika nyakati za maisha yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho kwamba tutakifanya katika maisha yetu kwa ajili yake tukakione katika mizani ya kheri, na kwa rehma zake na sikitiko lake atusikitikie, atuonee huruma, kwa sababu matendo yetu yana mapungufu, matendo yetu hayajakamilika, lakini yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yotufanyia ni makubwa na matukufu zaidi. Basi sisi kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu Ni vigumu kwa sababu ya upungufu na kasoro ambazo kwamba ziko ndani ya matendo yetu, lakini kwa kile tukifanyacho kwa ajili yake kichache, basi kwa sikitiko lake na rehema zake aweze kutuingiza katika pepo yake, tukutane na kipenzi chetu na kipenzi cha umma Bwana Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu za kaburi, tuepushe na adhabu za dunia, atuepushe na fitna za ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie mambo yetu katika dini yetu na dunia yetu na akhira yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupendana katika dini na dunia. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kudumu na kumtendea yeye ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie yote tuyafanyayo yawe ni kwa ajili yake na nyoyo zetu ziwe takatifu wakati tumfanyie yeye ibada. Tuko ndani ya mwezi wa Shaabani ndugu zangu, tukitarajia baada ya mawiki machache tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nisome hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, na kwa hadithi hiyo tufaidie katika Ijumaa ya leo, na mbali na Ijumaa ya leo tuwe tutazifuata silsila ya kile ambacho kwamba tutakianza leo katika mazungumzo, tukizungumze kwa uchache katika hizi Ijumaa zilizobaki mpaka kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomuelezea Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba inna lillahi 99 isman, hakika anayo Mola Subhanahu wa Ta'ala majina 99. Man ahsaha, yoyote mwenye kuyahifadhi majina hayo, dakhala aljannata, ataingia peponi. Majina haya yasikika katika vyombo vya habari, yasia katika kila anashida ambazo watu wametunga. Majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yako ndani ya misahafu mingi sana na juzuu nyingi sana yameandikwa. Majina yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya vitabu vya masomo pia yamenukuliwa. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza ya kwamba majina hayo 99, lau mtu atayahifadhi majina kama hayo akayaweka ndani ya kifua chake na kichwa chake, basi ataingia peponi. Kuna vitu Mtume alivyoeleza katika hadithi kwa namna tofauti tofauti. Miongoni mwayo ni haya majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika yaliyopokelewa, imepokelewa ya kwamba mwenye kuhifadhi majina ya Ashabul Kahfi ahsa kulla shay, mwenye kuweza kuyahifadhi majina ya Ashabul Kahfi basi atahatoshindwa kuhifadhi kitu kingine, atahifadhi kila kitu, sababu yana ugumu na ni mazito katika kuyatamka. Basi mtu akiweza kuyahifadhi ataweza kuhifadhi kila kitu. Lakini hadithi yetu ndugu zangu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Ukilitoa jina la Allah kianzia mbele mpaka ufike mwisho utayakuta ni majina 99. Kwa utendakazi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa sifa zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya mengi sana, nazuoni wakasema ya kwamba wa fi hadha dalilun ala fadli ihsa'i tilka al-asma, katika hilo kuna ubora mkubwa sana katika kuyahifadhi majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annaha sababun lidukhuli aljanna, na kwamba kuyahifadhi majina hayo ya Mwenyezi Mungu 99 ni sababu ya mtu kuingia ndani ya pepo yake. Yasemekana ya kwamba Wa kana salafu salihu, walikuwa watu wema katika maisha yao, rahimahumullahu, Mola awarahamu, yuadhimuna hadha albab, wakiutukuza hunu mlango. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim asema katika maneno yake ya kwamba ma'rifatullahi bi asma'ihi wa sifatihi, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake na kwa sifa zake, hiya aslu kulli ilmin, ndiyo asili ya kila elimu, wa aslu kulli ubudiyya, na ndiyo asili ya kila utumwa wa kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Majina ya Mwenyezi Mungu ni mingi sana, kama tulivyoyataja kwamba ni 99, na nimetamani na kupenda ya kwamba tuwe angalau katika kila Ijumaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalau tutague jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi nalo katika maisha yetu, kwa sababu wale mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala waliishi na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao, na Mtume alayhi salatu wassalam pia naye aliishi na majina ya Mwenyezi Mungu katika utendakazi wake ndani ya maisha yake. Jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku sana, tofauti na jina ya Raziqun. Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku sana, mubalagha. Jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku sana, lafanya kazi kwa viumbe vyote. Wewe unayekula kiasi na yule anayekula kingi, wewe unayekula sana na yule aliyekuzidi katika kula, anayekula kwa kujipimia na yule ambaye kwamba hiwala bila ya kujipimia, sote jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lafanya kazi katika ulaji na riziki ya mwanadamu anavyoipata. Lakini ndugu zangu, tukilizungumza jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq, isikujilie picha katika bongo lako ya kwamba katika maisha yako unaoyaishi ukatambua na ukajiona ya kwamba Ar-Razzaq, jina la Mwenyezi Mungu la Ar-Razzaq ni kule kutoa chakula cha sima na wali na chai. Yaani usikae ukafikiria ya kwamba riziki katika maisha yako ni kule kula peke yake. Walipoeleza neno rizq katika maana yake, walisema ya kwamba kullu ma yantafi'u bihi al-abdu, kitu chochote ambacho mwanadamu yuanufaika nacho, kitu hicho ni riziki. Ikiwa mwanadamu anufaika na ilmu ni riziki, mwanadamu anufaika na stima yake ni riziki, mwanadamu anufaika na kuvaa kwake ni riziki, anufaika na watoto ni riziki. Kila ambacho kwamba katika maisha yako wanufaika nacho, iwe unacho au huna, kitu hicho ni riziki, na mwenye kukipeana kitu hicho ni Mwenyezi Mungu katika utendakazi wa jina lake Ar-Razzaq. Lakini falta'lamu, jueni ndugu zangu ya kwamba katika kuyarejelea maneno ya kwamba anna rizqa, kwamba riziki laysa maksuran ala almali faqat, si kwamba riziki imeishia tu kwenye mali. Kisema Mwenyezi Mungu nipe riziki, basi ikawa ni kupewa pesa, bal yashmulu kulla ma yu'inu alabda, yakusanya riziki kila ambacho kwamba chamsaidia na kumnufaisha mwanadamu, ala taati llahi wa rahati qalbihi, juu ya kumtii Mola subhanahu wa ta'ala na kuwa na utulivu wa moyo wake. Fasihatu wal afiyatu rizqun adhimun, uzima huu na afia ndugu zangu ni riziki kubwa sana ambayo wengi tumeikosa au wengi twaweza kuikosa.
Na lau ingelikuwa riziki yanunuliwa, maskini sote tungekuwa twaumwa, sababu matajiri riziki wangeziweka ndani ya majumba yao. Lakini kwa kuwa riziki ya afya, riziki ya uzima, anaipeana ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ndiyo Arrazzaqu, aipeana mwenyewe kwa namna anavyojua yeye, kwa hikma zake anavyotaka. Wal amnu rizqun, vile vile pia amani katika maisha yako ndugu yangu Muislamu ni riziki. Na watu waitamani amani katika miji yao, Afghanistan, Somalia, Sudan, Gaza, Filistini, Yaman, baadhi ya sehemu. Kiangalia miji leo mpaka kina Ukraini na wengineo, waitamani amani katika maisha yao. Ile amani ni riziki, Mwenyezi Mungu akuruzuku kuwa na amani. Fakam min khaifin wa huwa fi watanihi, ni wangapi ambao kwamba wana khaufu ndani ya nyoyo zao kumejaa uoga na wako ndani ya miji yao wanaishi. Bal wa fi baitihi khaifun, na mara nyingine mtu yuko ndani ya nyumba yake lakini akawa ana uoga na ana kuogopa ndani ya nyumba yake yuaishi, lakini hana amani. Leo wanaume tuishi katika mazingira kama hayo. Ukiwa kwenye kijiwe na wenzako ukawa una furaha, lakini ile once waagana na wenzako kurudi zako nyumbani, nyumbani yako uliijenga mwenyewe ukaitengeza, ukamtoa mtoto wa watu akaja akawaleta na wenzake ambaye ni watoto wako, lakini kule kuwasema kwamba nenda nyumbani, tayari wasikia moyo wapiga, huna amani, huna utulivu. Sasa ile amani, ndugu yangu Muislamu, pia ni riziki Mwenyezi Mungu akuruzuku amani katika maisha yako. Wazaujatu salihatu rizqun, hata mke mwema pia ni riziki Mwenyezi Mungu akuruzuku. Kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niruzuku mke mwema, si mke tu, mke mwema. Fakam min mubtala, ni wangapi walioonjwa bizaujati suin, kwa wake waovu, wake wasiosikia, wake wasioelewa. Na ndio utakuta baadhi ya ulama hawakuoa kwenye maisha yao, walikaa mabachela mpaka wanazuoni wakatunga vitabu. Kuna mwanachuoni ametunga kitabu akiita Al-Ulama Al-Uzzab, wanazuoni mabachela. Kina Al-Imamu Nawawi wako ndani ambao kwamba hawakuoa, kina Ibn Taymiyyah ni wengine ambao kwamba hawakuoa, kina Al-Imamu Alusi wako ndani hawakuoa. Ametaja wanazuoni kadha wa kadha ndani ya kitabu akiita Al-Ulama Al-Uzzab. Yule bwana alizunguka katika maisha yake akasema, sioi mpaka nivijue vitimbi vya wanawake. Akachukua kitabu chake akawa yuanza kukusanya vitimbi kwamba kuna kitimbi hiki, kuna kitimbi hiki, kuna kitimbi hiki. Basi alipoanza uchunguzi akaona ngoja aende akaanzie na mashambani. Akatoka akaenda zake mashambani kwenda kutafuta vitimbi vya wanawake ili akija akioa asitezewe akili. Akiingia mashambani, ameshuka gari toka zake mjini, akiingia mashambani, aingia zake vijijini kule, akashukia kwenye kisima, mwanamke huteka maji. Kamwamkua na kumjulia hali yule mwanamke, akamwona huu ni mgeni. Unajua watu wa vijijini, miji ni midogo, wajuana wenyewe kwa wenyewe, unajua huyu toka nyumba ile, huyu toka nyumba ile. Muangalia hii sura hii si ya kwetu. Kutoka wapi bwana? Kutoka zangu mjini mimi. Ehe, tafuta nini? Nimekuja huku nataka kuandika na kuorodhesha na kunukuu vitimbi vya wanawake, siku nikija nikioa mwanamke asinitezee. Yule mwanamke pale kwa pale, kwa hiyo teka maji, akatukua ile ndoo yenye maji yote ile akajimwagia, akabakia chapa chapa, ile nguo imemshika imemwambata, kisha akaanza kupiga mayowe. Yule bwana amesimama ameshangaa. Wakati apiga mayowe vijijini kule, kuna aliyetoka na panga, kuna aliyetoka na gongo, kuna aliyetoka na mwiko, kuna aliyetoka na uta, aliyetoka na njoro. Kila mmoja anatoka na silaha yake, mwingine anatoka na jiwe. Waja mbio kule kwenye kisima, mwana mwanamke maskini nguo zimemwambata kwa uchapachapa wa maji. Kuna mwanamume pale husimeme mwenyewe, hata haelewi aseme nini.
Wanaume wakija pale, nini kufanyaje? Takumpiga, takumuua. Akamwambia tutazungumza tu, hakuna nenda zenu, kuzungumza tu, hata hakuna shida, haja nifanye chochote. Uko sawa binti? Yes, tuko niko sawa. Wanaume wakaondoka ondoka wakaenda zao. Kisha binti akamuuliza bwana, wataka kitimbi cha pili, hichi ni cha kwanza, kupe kitimbi kingine. Akaona ikiwa cha kwanza nakaribia kufa, je, cha pili sitakufa? Sasa inna kaidakunna adhim, vitimbi vyao ni vizito vikubwa sana, na kila akiwa mwanamke vitimbi vyake pia vinakuwa. Wakati umemuoa bado ni mke hajazaa na vitimbi mbali, akija akizaa vitimbi vyake pia huwa mbali. Sasa ni mama sasa na watoto. Watoto wale wakiwa bado wanasoma ana vitimbi mbali. Watoto hao hao wakiwa wanaanza kufanya kazi sasa, wanatafuta, washaanza kutia senti, mwanamke huwa na vitimbi mbali. Akishaanza kupata wajukuu vitimbi vyake pia viko tofauti. Na akija akiwa ni mtu mzima sasa, haelewi anaingia, haelewi anaotoka, pia ana vitimbi vyake mbali kadri anavyokuwa. Basi mke mwema ni riziki, ndugu zangu. Ni wangapi wameonjwa na wake wasiokuwa wema katika maisha yao? Wal auladu rizqun, na hata watoto pia ndugu zangu ni riziki. Fakam min aqimin, kuna wangapi ambao kwamba ni tasa hawazai katika maisha yao. Kule kuruzukiwa mtoto ni riziki, Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Kuna wenzako wenda mbio kucha kutwa, akisikia dawa yoyote maskini ameenda mbio, yuwala dawa, akinwa dawa, akijifukiza, akijipaka, lakini hamna kitu. Wewe Mwenyezi Mungu hukwenda kula dawa, hukujifukiza kitu. Kule kuanza tu siku wako wa kwanza wa ndoa, na ndio Mwenyezi Mungu akakuruzuku siku hiyo hiyo. Basi watoto pia ndugu zangu ni katika riziki ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuturuzuku sisi, kwa sababu kuna wengi ambao kwamba hawakuruzukiwa watoto. Wala aqlu rizqun, hata kuwa na akili pia ukawa ni clever shule, washika masomo vizuri, pia ni riziki. Fakam min safihin wa majnunin, kuna wapumbavu wangapi na wajinga wasioelewa masomo, akaelezwa we kutoka mwanzo mpaka mwisho, nikashiki kitu. Yule mwanachuoni mwenye toa darasa lake akaeleza hadithi, alipomaliza kueleza hadithi, mwisho wa hadithi kule kumeandikwa akhrajahu al-Baihaqi. Hadithi yenyewe asema vipi? Asema la tattabi'anna sanana man kana qablakum, mutazifuata, muzifuate nyenendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin, hata wakiingia katika shimo la mburukenge mutawafuata. Mwisho wa hadithi akhrajahu al-Baihaqi, akhrajahu Tabrani, ameitoa Tabrani. Huyo bwana anayeelezwa akaonyesha mkono, imamu na swali, akamwambia ehe, akamwambia kwa nini huyo Imamu at-Tabrani amemtoa huyo yuru katika shimo lake? Hadithi eleza kitu kingine, yeye auliza kitu kingine. Hadithi hii ameitoa maana yake amesahihisha. Yeye akaonekana kwamba ile shimo lilotajwa kwenye hadithi kwamba kuna burukenge kweli ametolewa nje. Sasa kule kuwa na akili pia ndugu zangu riziki, sababu kuna wajinga wengi ambao kwamba hawashiki kitu, hawaelewi, hawafahamu. Utamueleza we na asishike kitu. Wal waqtu rizqun, na hata wakati pia ni riziki. Fakam min maghbunin, kuna watu wangapi ambao kwamba wamepunjwa, hawana time, wako busy tu, busy ambayo kwamba haijulikani kwa tafutwa nini, uko busy tu. Ukimwona azunguka tu, hata bora nyuki angalau huzunguka kutuletea asali, ye huzunguka na hana aletacho. Sasa kule kuwa na wakati pia ni riziki Mwenyezi Mungu kuruzuku. Wasitru rizqun, kule kustirika mambo yako yakawa hayaonekani, aibu zako hazijulikani, pia ni riziki Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Fakam min mafdhuhin, kuna wangapi wamfedheheshwa, akianza tu ujinga tayari ashajulikana ulimwengu mzima. Vijana, kuna video yaendelea sahihi mitandaoni, yule kijana wawili wamekwenda kumvamia askari gongo, mwenyewe amekaa mahali, wakampiga panga la mkono, wakampokonya simu, wameshikwa.
Mafudhuh, shafedheheka. Wao waliona ni usiku, kumbe kuna kamera za waona. Sasa kule kustirika na madhambi, ndugu yangu, pia Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Shukuru, madhambi wayafanya na hujulikani, watu wakikuona kuona mwanachuoni mwema walio wa Mungu. Shukuru kwamba Mwenyezi Mungu hajakufedhehi. Walqanaatu rizq, kule kutosheka pia katika maisha, ndugu zangu, ni riziki. Fakam min tama'in wa jasha, kuna roho wangapi hapa duniani walioko ana mamilioni lakini shilingi ya maskini pia yoitaka. Utakuta watu wa mabilioni lakini enda tafuta shilingi ya mama ntilie. Wao ni magavana, wao ni mawaziri, wana mabilions of huge amount za pesa wako nazo, lakini watakwenda kutafuta shilingi ya yule mwenye kuuza viazi na bajia barabarani, mwenye maskini hana shelter, jua ni lake, mvua ni yake. Mvua ikinyesha afinike, jua likifunguka afunue, auze angalau apate shilingi 30 40. Hao pia watakikana shilingi 30 yao na 20 yao. Fakam min jasha'in wa tama'in, kuna matamaa wangapi na waroho wangapi katika hii dunia? Kila kitu wataka wapate wao, na hakuna atakachoondoka nacho isipokuwa ni sanda yake tunapamba katika tundu za mwili wake. Wakamu wakamu, basi ni wangapi na wangapi na wangapi? Lakini ndugu zangu, katika yote, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi mkazidhibiti. Innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu huyu ni mwingi wa kudhulumu, mwingi wa kupinga neema alizoneemeshwa. Na chote alichoneemeshwa ndugu zangu Waislamu ni riziki Mwenyezi Mungu amemjalia katika maisha yake. Usifurahie unapomlaghai mtu, usifurahie unapomdanganya mtu, ni kwamba alikuamini yule mtu. Lakini pia riziki kubwa ambayo Mwenyezi Mungu katika jina lake Ar-Razzaq analoturuzuku nalo, alhidayatu wal iman. Mwenyezi Mungu kutupa uongofu, kutupa hii imani ya Uislamu. Yule bedui alisikia akisema, Allahumma ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu Mola wangu we, a'taitana al-islam wa lam nas'alka, umetupa Uislamu sisi na hatukukuomba. Hakuna aliyeomba Uislamu. Huyu bwana aji introduce kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ya Rabbi, umetupa Uislamu, hatukukuomba, umetupa tu. Fala tahrimna aljannata wa nahnu nas'aluka, basi pepo usitunyime wakati wa kuomba kila leo na kila siku. Huu Uislamu umetupa, hatukukuomba. Basi hii pepo ambayo kwamba kila leo twakuomba, ya Rabbi usitunyime, kama ulivyoweza kutupa bila sisi kukuomba Uislamu, basi hiki ambacho kwamba twakuomba ndugu ya Rabbi, kisha twakuomba usitunyime ya Rabbi. Ndugu zangu, usitosheke na ukaamini ya kwamba riziki katika maisha yako ni kula. Usikae ukaamini ya kwamba katika maisha yako riziki ni pesa, lakini kila ambacho kwamba wanufaika nacho katika maisha yako, jua ya kwamba ni riziki hiyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Lakini riziki hizi katika jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq lifanyavyo kazi, Mwenyezi Mungu akasema wala in shakartum la azidannakum, wallahi endapo mutashukuru kila riziki nilowapa, ni siha, ni kazi, ni watoto, ni kila amani, ni mke, ni kila kitu ambacho Mola amekupa ukamshukuru nacho, basi Mwenyezi Mungu atakuongezea na ziada. Lakini ukizikufuru zile neema, ukasahau zile neema ambazo Mola amekupa, ndio pale utatabia kwenye maisha yako, unachokitafuta hukipati na ukipatacho pia hukitaki. Katika haya maisha ndugu zangu, ukimsoma mwanamume na mwanamke, lau utaulizwa mwanamke yuwataka nini katika ndoa yake, mwanamke yuwataka kile ambacho kwamba mumewe hana. Akaulijua hili mwanaume katika maisha yako, mwanamke kile ambacho huna ndicho anachokitaka, kile ambacho kwamba unacho wala hana haja nacho, sababu kule anakokwenda enda kutafuta kile ambacho wewe huna, huku kwako yuwa hata mengi ambayo kwamba unayo, enda tafuta moja au mawili ambayo kwamba huna kwa mtu mwingine. Sasa siku akikukosa wewe, Yale 70 aliyokuwa akipata na hakuyaona yuayakosa, na yale 30 aliyokuwa yakimbilia kule kwa sababu wewe umekosa, pia nao ameyakosa, yubakia katikati wa hang sasa, huku aliyakosa yale mengi ambayo kwamba hakuyathamini, yale machache kule pia hakuyapata, yubakia baina dhalika, haeleweki, la ilaha haulai wala ilaha haulai. Na mwanamume pia sampuli hiyo hiyo. Tuambie mwanamume leo atapoa udongo amtengeze mwenyewe mwanamke. Lau hapa sisi wanaume tutapoa udongo, Mwenyezi Mungu, udongo huo jamani, kila mmoja atengeze mkewe vile anavyomtaka awe. Wamtaka awe na ziwa kubwa, mtengeze. Wamtaka awe na kiuno gani, mtengeze. Shakupa uwezo Mwenyezi Mungu wa kumtengeza mkeo unayemtaka. Ni mfano watu wamepiga katika kuonesha ile tamaa ya mwanadamu ya kwamba alichonacho hakitaki na akitakacho pia hakipati na alichokipata pia hakitaki. Sasa lau Mwenyezi Mungu atatupa udongo sote hapo wanaume, kila mmoja tengeza yule mwanamke unayemtaka. Mwenye nywele ndefu nywele hizo, mwenye kucha fupi kucha hizo, yani kila kile ambacho kwamba chatengeza mwanadamu Mungu akupe. Tutawatengeza wanawake tuwatakao sote. Kisha baada ya dakika 10 dakika 2, kila mmoja atamtanulia mwenzake. Dakika 10 ni nyingi. Ukishamtengeza tu utasema, ah, ulimtengezaje huu wako wewe? Ewe una hapo utengeze mwenyewe wewe ulimtakae. Kisha utaona mwenzako ni mzuri kuliko yule wako. Kwa hiyo mwanadamu mara nyingi huwa kile alichonacho hakitaki, hutafuta kile ambacho kwamba hana. Sasa katika mazingira ya mwanadamu kutafuta asichonacho ndio pale haipati furaha ya maisha yake, kwa sababu kila siku atafuta kile ambacho kwamba hana. Vivi alivyo navyo vyote havimpi utulivu. Una nyumba, mtoto wako asoma shule mzuri, una kazi mzuri, lakini kila leo ukisikia kuna mahali kutoka viwanda, uko mbioni, sio unatafuta viwanda, mara mnakwenda kununua, mara mwenye ashakuja ntia ukuta, pesa ile imeenda na maji. Sasa hiyo ndio hali ya binadamu, tamaa. Lakini wala in shakartum la azidannakum, wallahi mtashukuru, lau mtashukuru zile riziki ambazo Mola yuwawapa, Mwenyezi Mungu atawazidishieni. Lakini kwa kuwa twazikufuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, twazipinga riziki zake, Mungu ametupa hatuzioni wala hatuzisikii, twatafuta vile ambavyo kwamba Mungu hajatupa, wakati labda havina maslahi na sisi kwa kipindi kile, hatuupati utulivu katika maisha yetu. Jamani, Mwenyezi Mungu ni Ar-Razzaq, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi ya kwamba ya ayuhan nas, enyi watu. Hapa Mtume aita watu wote ya kwamba ittaqullaha wa ajmilu fi talab, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu na mufanye uzuri wakati mwatafuta riziki zenu, kwa sababu huyu Mungu anayetoa hizo riziki hataki uipate riziki kwa njia ambayo kwamba si halali. Kweli yeye ndiye mwenye kuruzuku, hata ukapora riziki ni yako kweli, ukenda ukanyang'anya riziki ni yako, lakini umeipata kwa njia ambazo kwamba si za halali. Ndio tulizungumza katika juma iliyopita ya kwamba alghayatu la tubarriru alwasila, lengo hata liwe ni zuri haliwezi likatakasa njia ya kufikia hilo lengo lako. Kwa hiyo yule mwenye kunyang'anya msimu, ni pesa, ni kiwanja, chochote ukanyang'anya ni chako, utatumia, utakwenda utatumia, utapata mawakili watakuandikia mpaka stakabadhi utakuwa nazo kwamba hii ardhi ni yako, na fil hakika ile ardhi sio yako. Msimu utakwenda utaiiba, utakwenda utaiflash, ufute kila kitu, shahidi uondoke, simu ibakie ni yako, ni chako hicho kitu bila shaka, lakini ndia uloitumia kupata hicho kitu ndio ambazo kwamba zitakutia katika madhambi. Kwa hiyo ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, ajmilu fi talab, kuweni wazuri wakati wa kutafuta riziki zenu. Fa inna nafsan lan tamuta, kwa sababu nafsi yoyote haitokufa katika hii ardhi, hatta tastawfia rizqaha, mpaka itakapomaliza riziki zake. Umeandikiwa utakula gunia 10 za sukari, mpaka utakapozimaliza ndio utakufa. Ikiwa umeandikiwa utakula gunia 20 za mchele, mpaka uzimalize ndio ufe. Hufi mpaka ile riziki ulioandikiwa kuimaliza ndani ya kawanda la ardhi uimalize. Na ndio utakuta mara nyingine riziki yako haiko hapa, ni wewe walazimisha tu. Ukaona ghafla bimvu, mara umeenda hospitali pale, ile waingia tu, na ndio wakati wa kampeni, umeenda pale una maradhi ya tumbo sijui na hivi, ndio ule mtafutaji aspirant wa governor au ni aspirant wa sijui nini, akija huyu ana shida gani? Ah, huyu bwana ana shida ya tumbo, gharama zake karibu milioni 8, familia haina kitu.
Mimi nitajitolea, huu mpelekeni India huo kwa gharama zangu, ukatafuta passport ukachukua mpaka India. Kumbe kuna riziki za kungoja, kuna maroti huja yala huko wangoja ukayale huko, kuna maroti ya watu yangoja huko, kuna machili ya kungoja huko. Riziki ziko India zako alikuwa zimepangwa. Sasa kutafuta sababu kwamba uziendee riziki zako. Sababu nini? Nenda Makadara, kisha kutakuja mtu akusaidie upelekwe huko. Ukifika huko utatibiwa, mara ghafla pasipoti mpotea, mara umeingia mtaani, mara umpata kazi, mara ndio unkwenda mpaka umeoa Muhindi, mara umekuwa na watoto wa Kihindi, unkuja baada ya miaka 10. Asili yako ya kwenda India ilikuwa nini? Unkwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa kuna riziki zako kule zafaa ukazitafune, za kungoja ukazile kule riziki. Kwa hiyo nafsi haitokufa katika hili kawanda la ardhi mpaka siku itakapomaliza riziki zake. Fa in abtaa anha wa in abtaa anha, hata akizichelewesha, hata akichelewa kuzipata, lakini atazipata. Riziki yako haitozidi kwa sababu eti wafanya kazi sana. Wa rizquka laysa yunqisuhu at-ta'anni wa laysa yazidu fi rizqi al-ana. Kule kuwa mvivu si kwamba riziki yako itapungua, na kule kuwa hard working si kwamba riziki yako itaongezeka. Utapata kiasi kile kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia kukipata katika kawanda hili la ardhi. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Mwenyezi Mungu na mfanye uzuri wakati wa kutafuta riziki zenu. Khudhu ma halla, twaeni kile ambacho kwamba ni cha halali. Wada'u ma harum, na muache kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, jina la Mwenyezi Mungu la Ar-Razzaq lafanya kazi kwetu, ni utendakazi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni katika sifa zake, tuishi nalo katika maisha yetu. Na kuna siri za mtu kurahisisha riziki zake, kuna siri za mtu kufungua milango yake ya riziki, kuna siri za kurahisisha utafutaji wako wa riziki. Kuna watu hupata tabu katika kutafuta kwao, na kuna mtu maskini hapati tabu, lakini riziki yake Mola amemkundulia. Kama tulivyoeleza katika siku za nyuma kwamba sisi wanadamu tumegawanyika kwenye kupata kwetu. Kuna mtu kule kupata cha kumtosha yeye ni dhiki, achilia mbali kumtafutia mke, kuwatafutia watoto, yeye mwenyewe kujikimu kimaisha hawezi. Ni Mwenyezi Mungu amemwekea hivyo, yabsutu liman yashau wa yaqdir. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewakundulia na kuna wengine Mwenyezi Mungu amewekea dhiki riziki zao. Sasa kuna mtu yeye mwenyewe kabla hajaoa, kabla hakumwangalia ndugu, yeye mwenyewe kujiangalia tu, avae vizuri, ale vizuri, asome, yeye mwenyewe hawezi wala hana namna. Si kwamba ni mjinga labda, hapana. Si kwamba labda hana akili, hapana, lakini ndio kiasi Mungu alichomfungulia kwenye upataji wake wa riziki. Kwa hivyo huyu mtamdhulumu kwenye michango ya familia ikiwa mtamlazimisha kwamba watu wakitoa shilingi 3,000 naye pia atoe. Huyu nyinyi mwekeni tu kwamba siku ya shughuli atasavu na ale vizuri, na ikibakia mpeni yende nacho anakokwenda akale, ili mshajua kwamba huyu katika ugavi wa riziki wa Mwenyezi Mungu, Mungu amemjalia hivi, si uvivu wake, ni ugavi wa Mwenyezi Mungu amemweka hapo. Na kuna mtu aweza kujitafutia yeye, aweza mtafutia mwanawe na mkewe, lakini riziki yake baada ya hapo haiendi kwengine. Yeye aweza jitafutia akamsomesha mwanawe angalau kama ni Kiembeni, akampeleka mwanawe madrasa angalau ya mtaani yoyote, na akamwangalia mkewe vijana vile vitatu, na angalau akapata kanzu siku moja ya kuswalia. Lakini lau utamwambia amwangalie na mwenzake, hawezi. Na si kwamba hataki, uwezo wake umepungukia hapo na umefikia hapo. Na kuna mtu katika riziki zake ajiweza yeye, akamweza mkewe, akaweza na wanawe, akaweza na familia na akaweza na kampuni. Karibu watu 2000 3,000 wanakula kupitia riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemkundulia yeye. Amjua na makampuni haya yakawa na watu karibu 2000. Ile riziki yote ni aelewe wenye kampuni, utafutaji wao katika fikra zao. Nyinyi mmeenda kama wafanyikazi, lakini ni kwamba riziki zenu ziko pale. Mungu wale amewakundulia mpaka kuna riziki za watu ziko mikononi mwao na riziki za waja ziko mikononi mwa waja. Haya mambo mengine tufanyao ni sababu tu kule kufanya kazi, kufanya nini, nenda huku rudi kule, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ashatuandikia riziki zetu katika maisha. Sasa tumegawanyika sisi katika utafutaji wa riziki zetu, ili uweze kuidhibiti na angalau riziki yako ibarikiwe. Wazee wetu wakwambia, walikuwa ukipokea mshahara hata kama ile 150 yako, Umefanya kazi untimba msingi mahali ukapewa 700 yako shilingi 1000, soma hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Hii ndio riziki yetu, haitoisha. Basi Mwenyezi Mungu hubarikie ile riziki, ile 100 yako mfukoni ikawa kila ukienda angalau kwa bakia 30, kwa bakia 40. Soma hii aya kila unapopokea mshahara, kila unapolipwa isome hii aya, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Hata ikiwa pokea kwenye ATM machine, naenda umetia ATM card yako, ukazungumza na ukuta vizuri, ukakuitikia ukuta, pesa ikiwa zatoka wakati wazichukua, sema inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, tia mfukoni. Mwenyezi Mungu atakubarikia kwenye hiyo riziki. Utaona haziishi mfukoni. Lakini leo hatujazitwaa, zishakwisha. Hujapokezwa mshahara wako, ushakwisha. Soma Suratul Waqi'ah kila asubuhi, ni mmoja katika milango mizuri sana ya riziki katika maisha. Baada salati alfajri, tukimbilia wapi? Kaa kando mahali, soma Suratul Waqi'ah, takufungulia milango yako ya riziki. Salatul fajri yenyewe pia ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamrahisishia mtu riziki zake, kwa sababu katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yazidisha ufukara ni mtu kulala baada salati alfajri. Ile salatul fajri ukiwahi, usilale mpaka jua lichomoze ndio ukalale, lakini sio umeswali kisha ukarudi ulale mpaka saa 2, wajiongezea mwenyewe ufukara katika maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama waongeza ufukara kwenye maisha ya binadamu, kushona nguo za ndani. Nguo ya ndani sitaki nitaje, kila mmoja ijua, ikikatika haishonwi. Wajiongezea ufukara mwenyewe katika maisha yako. Katika itupe, lakini wewe imekatika tangu ni nyeusi na nyuzi wa redi na nyuzi wa blue, kuna uzi wa white kule na nyuzi gani, sasa mpaka yatoke ile rangi yake asili iliyonunulia. Si wanaume si wanawake, nguo za ndani hazishonwi kwa sababu zaongeza, zaleta ufukara kwenye maisha yako. Kuata zile cobwebs kwenye nyumba ni miongoni mwa mambo kwamba pia yaleta ufukara kwenye nyumba hiyo. Kula na janaba ni mambo ambayo kwamba pia huleta ufukara. Starehe na mkeo, basi alal aqal ukitaka kula, kama kutawadha, kama kuoga huwezi, angalau tawadha. Lakini wewe utakuwa umekula na huko ataka labda kula tena, kenda ukala bila kuoga. Sasa kule kula na janaba pia ni katika mambo ambayo kwamba yaongeza ufukara katika maisha ya mwanadamu. Kushona nguo na wakati umeivaa nguo yako imekatika, utaka kuishona, ivue, ishone, alafu ivae. Sio wewe kanzu ikatika hapa hapo waichukua waikunja hapo anza kuishona huku umeivaa. Anayeshonewa nguo na wakati imvaliwa ni maiti tu, ndio ambaye kwamba atasokotwa sanda kisha ishone pale pale wakati amvishwa. Lakini mwanadamu alo hai haishoni nguo na huku ameivaa, yaleta ufukara hali hiyo. Na yako mengi mambo ambayo kwamba twayafanya kwenye maisha yetu, mambo hayo yatuletea ufukara kwenye maisha yetu, mpaka ule utafutaji wetu unakuwa na shida, kwa sababu yako mambo ambayo kwamba hatujiepushi nayo. Jua wazee wetu zamani walikuwa na mambo, hawana aya maskini, hawakusoma, hawana hadithi, lakini wamekaa wakaona mambo mengi. Sasa akikwambia jambo hili, jambo usifanye, si zuri. Nakumbuka wazee wakituambia kwamba mtoto akitahiri, akipashwa tahara, nyinyi wazee wake jiepusheni na tendo la ndoa, atachelewa kupoa. Sasa kuna watu wajifanya wansoma wankwenda za majamia na makulia, wamwambia mtu nisomee aya na hadithi, kauli ya mwanachuoni. Ni watu wamekaa wakaona kwamba hili jambo likiwa hivi na kukiwa hivi hutokea hili. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki na ndiye mwenye nguvu za kila kitu. Tukimwomba Mwenyezi Mungu riziki, tusione kwamba riziki ni kula peke yake, kwamba umekula umeshiba, hiyo ndo riziki. Kila ambacho kwamba cha kunufaisha katika maisha yako, ndugu yangu Muislamu, kitu hicho ni riziki. Muombe Mwenyezi Mungu akupe kinachokunufaisha, na wakati wakitafuta pia tumia njia za halali katika kukipata kwake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.